Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasa letu la leo katika chaneli yetu hii tunaenda kutazama njia ya kuondosha maradhi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya kuondosha maradhi yoyote. Kuna maradhi ya kibaiolojia, lakini kuna maradhi ya kihasadi, hasadi za kibinadamu, hasadi za kijini, lakini pia kuna maradhi ambayo kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala. Sasa ndugu zangu, njia ya kuondosha maradhi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia maneno haya ambayo ukamsomea mgonjwa wako kwa takribani kwa muda wa siku 7, basi kwa idhini ya Allah mgonjwa huyo kama yupo kitandani, basi kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala atanyanyuka, na kama mgonjwa huyo pengine yupo hawezi kutembea, mgonjwa huyo pengine hawezi kunyanyuka, basi kwa idhini yake Allah atanyanyuka kwa kupitia maneno haya, ndugu zangu, ambao leo tutaelekezana kuyasema. Lakini wakati unayasema maneno, unayasoma maneno haya, basi unapaswa kumshika yule mgonjwa. Utamshika yule mgonjwa. Ukishamshika yule mgonjwa, utakuwa unamsomea maneno haya aliyakuwa umemshika. Kama ni mkono unamuuma, basi utashika mkono. Kama kichwa kinamuuma, basi utashika kichwa. Kama mgongo unamuuma, basi utashika mgongo. Lakini vile vile kama sikio linauma, basi utashika sikio. Hii ni mifano ambayo nimekupa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kuna njia za kumsaidia mgonjwa. Sio kila mgonjwa basi ukaona mshika zile sehemu ambazo zinazouma. Kuna sehemu nyingine zinaweza zikakusababishia kupata madhambi baada ya kupata thawabu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema control ya mwili mzima ni kichwa. Kwa hiyo maana yake awe anaumwa tumbo, awe anaumwa mbavu, awe anaumwa nini, basi mshike kichwa, msomee maneno haya kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala kwa muda wa takriban siku 7, basi mgonjwa atakuwa yuko sawa sawa. Sasa basi, endapo kama mgonjwa huyo anahitaji pengine umsomee katika maji, basi pia unaweza ukachukua maji ukawa nayo pale pembeni, wakati unasoma basi yale maji yule mgonjwa ameyashikilia ama yako karibu yake kwa ajili ya kuweza kutia nia. Lakini tahadhari yangu ni ile hiyo kwamba tuwe na tahadhari. Kama unamshika mgonjwa kichwa, basi mshike kichwa, mfanyie dua. Haina haja ya kushika sehemu nyingine, maana unaweza ukashika sehemu ambazo zitakusababishia wewe kupata taharuki. Kwa hiyo katika miongoni mwa maneno ambayo unahitajika utakapomshika yule mgonjwa kumfanyia dua, basi kwanza kabisa we mwenyewe utamsemesha yule mgonjwa aseme a'udhu billahi minashaitani rajim, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa.
Wakati unasema maneno haya anakufuatilia na yeye kuyasema maneno haya. Kisha baada ya hapo ukishamaliza kuyasema maneno hayo, kumsemesha maneno hayo, kisha baada ya hapo itafanyika istighfari wote kwa pamoja pale. Baada ya kufanyika istighfari kwa yule mgonjwa pale, kisha atatajwa Mwenyezi Mungu pale. Baada ya kutajwa Mwenyezi Mungu pale, kisha baada ya hapo atatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale. Kisha baada ya hapo moja kwa moja mtasoma Alam nashrah, alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizraka alladhi anqadha dha'raka wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika falghab. Baada ya kumaliza hiyo tayari, kisha baada ya hapo utamwambia mgonjwa atie nia. Baada ya kutia nia mgonjwa tayari, utasema maneno haya: subhanallahu alazim rabbu arshil azim an yashfiyaka. Subhanallahu alazim rabbul arshil azim an yashfiyaka. Subhanallahu alazim rabbul arshil azim an yashfiyaka. Utayasema maneno haya, utamsemea yule mgonjwa mara saba, kisha utampulizia utosini. Ukimaliza kusema neno hilo, utasema tena neno hili hapa, rabathatahuru insha Allah, rabathatahuru insha Allah, rabathatahuru insha Allah, rabathatahuru insha Allah. Utasema maneno haya rabathatahuru insha Allah, utasema nayo maneno haya mara saba. Kisha baada ya hapo utampulizia tena utosini. Kisha baada ya hapo ukishampulizia utosini kwa kusema maneno hayo, kisha baada ya hapo utamwambia hanyanyue mikono yake. Akishanyanyua mikono yake, utasoma surati Tin, watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alhamin laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim thumma ladadnahu asfala safilin kulla sharri asfala safilin kulla bala asfala safilin kulla maradhi asfala safilin kulla shaitan asfala safilin. Baada ya hapo utasema, utamalizia aya ya mwisho, illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun khairu mamnun fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Utamalizia huko mwisho. Baada ya hapo utamfuta uso wake mara tatu. Basi inshallah kwa idhini ya Allah utafanya hivyo siku ya kwanza, utakuja utafanya siku ya pili, utakuja utafanya siku ya tatu, utakuja utafanya siku ya nne, mpaka siku saba. Mfanyie huyo mgonjwa namna hiyo, hawe hayupo kwenye stroke, awe yupo katika maradhi yoyote, mfanyie hivyo. Kisha baada ya hapo, wakati ukishafanya hivyo, yale maji awe anatumia kunywa kutwa nzima, yawe ndiyo maji yake. Kesho tena utakapomfanyia awe na maji tena mengine atakunywa na hayo maji sinayo siku nzima, hivyo hivyo mpaka siku saba. Utaona kila siku unavyofanya, basi unapatikana utofauti mkubwa sana kwa yule mgonjwa ambaye unamsaidia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kiukweli, wakati wafanya hii, mwambie Mwenyezi Mungu kwamba wewe huna uwezo wowote isipokuwa uwezo upo kwake yeye, na unatawakali kwake yeye. Allah hatoe shufaa kwa mgonjwa, na Allah hakulinde wewe unayemfanyia kisomo kile yule mgonjwa, kwa sababu kama ni hasadi za kibinadamu, Basi kama zinatoka kule, basi ziende kwingine kokote, zisikurejee wewe mfanyaji. Maana yake kitu cha kuzingatia cha kwanza, udhu uwe nao, lakini pili vile vile ufanye kitakwa, ufanye kihushui, uwe na unyenyekevu wakati unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia wewe, ili amuondoshee yule mgonjwa maradhi kwa idhini yake na utukufu wake, kwa baraka yake yeye Mwenyezi Mungu na kwa baraka ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio mambo ya kuzingatia ndugu yangu wakati unaendesha dua yako. Na dua zetu ili ziwe makubul, basi kwanza tunahitajika tuwe ni watu wenye ushui mbele ya Allah, lakini tuwe ni watu wenye takwa mbele ya Allah. Unaweza ukanya mbona nafanya dua, lakini dua ina vipengele vyake. Kwa hiyo cha kuzingatia ndugu yangu, hakikisha una udhu sawa sawa unapomwombea mtu dua, awe ana maradhi ya kijini, awe ana maradhi ya kisihiri, awe ana maradhi yoyote, lakini kwanza hakikisha una udhu wako uliokuwa sawa sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.